Guys, I'm Mercy Tyra, mimi ni TikToker. Naona tuko na wapenzi na ningependa kuwauliza maswali machache. Mko aje?
Tuko poa.
Poa poa sana.
Wewe uko aje?
Poa sana.
Hata mimi niko poa. Sasa niko na swali. Venye nawaona hivi, mmekaa kwa hii relationship for how long?
Miaka 10.
Miaka 10 yote?
Eh.
Wa? Alafu sasa hii miaka 10 mmekaa na mbona huyu ako na miguu tupu?
Huyu anapenda kukaa hivyo natural.
Anapenda kukaa natural.
Yeah.
Lakini si saa zingine pia anajaribu kung'arang'ara kidogo venye huu umeng'ara.
Hapana, yeye hupenda kukaa hivyo.
Na mbona huu unakaa mwenye amesoma na huyu tena akai mwenye alisoma?
Mimi niliachia class 8, tulikuwa tunasoma na yeye. Yeye akaendelea secondary, mimi nikaanza kazi ya kuchunga ng'ombe. 2013 ndio tulianza love.
Sasa nyinyi mkaanza love na wewe uka drop out of school.
Nilienda kutafuta kazi.
Kwa nini uli drop out?
Masomo ilishindikana tu.
Masomo ilishindikana tu. Na wewe bado ulikuwa unampenda tu.
Eh, nampenda sana huyu.
Kwa nini?
Ako na love ya ukweli, akifanya pesa zote ananitumianga mimi.
Unamtumia pesa zote?
Namtumianga pesa zote, alafu ananitumia yenye yeye anataka nikuwe nayo.
Namtumianga 150.
150 sasa anafanyia nini?
Nunuanga tu credit ya kuongea na yeye.
Credit peke yake. Lakini alafu hapa kwa mshahara. Kwani unalipwa pesa ngapi?
2500.
2500.
Yes, mtangazaji.
Alafu unampea yote?
Namtumia, alafu ndiye ananitumia 150.
Tumia 150. Alafu nikuulize Karembo, ile kazi ingine anajua?
Anajua vizuri sana.
We kwanza ni kazi gani kwanza nilikuwa nauliza?
Kazi ni oh, ile kazi ni ile tu nimejijazia.
Ile tu umejijazia.
Eh.
Anamshukuru
Anajua sana.
Ananishughulikia vizuri, ananifikisha climax.
Sasa ukipata mwingine mzuri mwenye ako na pesa mingi bado huwezi mwacha.
Huyu siwezi mwacha, huyu nakwama na yeye.
Forever.
Kwa pesa ako sawa, ile kazi ingine ako sawa. Shida tu ni anapenda kukaa venye ako hivi.
Sasa si mshahara umesema ni 2500. Ukipata mwenye anakupea 10,000.
Hapana, huyu anajua ile kazi vizuri.
Oh, anaweza kuwa 10,000 na ajui ka ile kazi.
Eh, ajui ile kazi.
Sawa sawa.
Anazingatianga kazi namfanyia.
Eh, ananifanyianga vizuri sana.
So ni kazi mnazingatia.
Vizuri sana.